Anauliza, mtoto wa mbegu za kupandikiza anakuwa mtoto wa nani? Wa yule mwenye kupandikizwa au yule mwenye mbegu?
Sijaelewa yasi. Mimi najua kama mshinde mwanamke kuchukua mimba na tatizo na mume au yeye ana tatizo, unachukua ile mbegu yake inaweka katika ile sehemu ya rahimi mwanamke, anachukua mimba, sio hivi? Sasa mtoto huyu mtoto wa huyu baba. Sasa hapa una labda anakusudia wazungu siku hizi wanayo, yuko kitu inaitwa taajir arrahim, kukodisha kizazi. Ushasikia? Wasavuruga dunia hawa wazungu, tabata laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema amin. Mwanamke mzungu asema mimi sitaki kuchukua mimba, tabu sitaki. Ehe. Anatafuta mwanamke maskini, asema mimi nataka ubebe mimba yetu mimi na mume wangu, tukodishe eti kizazi yako kama chumba unakodisha mtu. Wanafanya nini? Wanachukua mbegu ya mwanamke na mwanaume, wanachanganya, wanamweka kizazi ya mtu mwingine.
Mtu mwingine, mwanamke mwingine.
Sasa huyu anachukua mimba, atazaa. Sababu anauliza huyu mtoto wa nani? Mama yake yuko wapi? Hawataka kupigana na, yani kupinga na khalqullah subhanahu wa ta'ala. Hii ni zina. Ulama wanasema mbegu yote mwanaume mehamish tupeleke katika kizazi ya mwanamke ambaye sio mke wake, sio, ni hii zina. Tumesema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, sio ni bud'i, ni shahwa. Ameenda kwa shahwa kwa mwanamke sio mke wake, ni zina hii. هذا ما تقصد هنا؟ نفس الشيء.
Tayari.